Tulia kijana, nataka nikufanikisha harusi yako. Mzee mwenye mvi kama takataka ndiye anayetia moyo vijana mambo ya ovu kama yale ya mashindano na maonyesho, anaondoa furaha ya Bwana kwa kanisa la Bwana. Pale ndipo watoto wangejifunza. Ndio maana siku hizi watoto wanajifunza wakiwa wanacheza ni vikatuni tu. Zamani watoto wazima hapa, ukiona ni wasichana, watoto wadogo wanajifunza sera, harusi na nini, maana harusi zao zilikuwa mbashara kwao, wanaona. Pale ndipo angejifunza nini maana ya harusi. Pale ndipo angetiwa moyo wa uaminifu afikie pale. Lakini imekuwa ni mambo ya siasa na maonyesho. Wanaomtumaini Mungu wamebarikiwa. Na hatutachomoka kwenye hili. Ikiwa una ukweli huu na unamnyanyasa, unafanya hiki na kile, unamdharau Bwana, lazima hiyo ndoa ije itoe machozi. Hakuna namna. Haiwezekani udharau namna hiyo halafu ujisafishe kama mende anayetoka kwenye choo cha shimo. Haiwezekani. Mungu hadhihakiwi.